Hujambo mtazamaji na karibu katika channel hii. Mimi ninayekukaribisha naitwa Pius Muiru na kuomba tuandamane hadi tamati. Naamini utabarikiwa. Leo nataka tujifunze kuhusu mystery of sowing and reaping. Unavyoona hizi zilikuwa ni mahindi moja tu kama hii. Tulipanda ikiwa moja, ikazaa mbili. Nataka tuone ni ngapi zilizaa ili tujue hii mbegu ina uwezo gani. Hivyo basi nitahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 times 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. 14 ukipiga mara na 30 inakupatia 420. Meaning zote mbili ni takriban 800 and something. Now, what does this tell you? Ni kwamba ukipanda mbegu moja hautavuna mbegu moja, utavuna ikiwa multiplied. Na kwa hivyo ukipanda mema ujue kwamba utavuna mema zaidi. Ukipanda mabaya nayo utavuna mabaya tu. Na hivyo ni vizuri kwamba tupande kile ambacho ungependa kuvuna. Kama ungetaka kuvuna ubaya, mbona upande ubaya? Kama ungetaka kuvuna mazuri, panda mazuri. Na Mungu ni mwaminifu, yeye ndiye huzalisha, ndiye hufikisha wakati wa harvesting. And your harvest, when your harvest will come, you will either rejoice or the opposite of that. No matter how long it will take, the harvest will come. Na kwa hivyo ningewashawishi, wacheni tuweze kupanda mema na tutavuna tukiwa na furaha. Every time is suitable for planting and every time is suitable for harvesting. Kwa sababu leo unavuna kile ulichopanda jana, nayo kesho utavuna kile unachopanda leo. Kwa hivyo leo ni siku ya kuvuna na ni siku ya kupanda pia. Let us be sensitive on the kind of seed we are planting and how and our intentions. May God bless you. Endelea kututazama na ubarikiwe sana. Shalom.